Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mnamo tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi 12 mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya mkutano mkuu wa 10, ikiwa ni katika kuteua viongozi wa chama hicho, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama hicho. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Mimi nikiwa makamu mwenyekiti wa CCM mpya kwa upande wa Zanzibar, nina dhamira ya kufanya juhudi kubwa katika utendaji wa chama chetu. Jitihada hizo zinalenga kuongeza kasi ya utendaji na kuleta ufanisi katika shughuli za chama chetu.
Alipewa wadhifa huo baada ya rais mstaafu wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein kumaliza muda wake. Mara baada ya mkutano huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa tayari ameshavishwa kofia ya makamu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, aliwasili Zanzibar katika viwanja vya Sheikh Abeid Amani Karume. Shangwe na vifijo vilirindima katika viwanja hivyo vikiwa na lengo vya kumpokea makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maelfu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi walijitokeza kumpokea makamu huyo, na mara baada ya kuwasili katika viwanja vya ndege vya Sheikh Abeid Amani Karume, kulikuwa na matembezi maalum ya kutoka uwanja wa ndege hadi makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, ambapo Rais wa Zanzibar akiwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliweza kuwahutubia wanachama hao. Miongoni mwa waliozungumza katika hotuba yake, Dr. Hussein Mwinyi alisisitiza umoja na amani iliyopo nchini. Haikuishia hapo, iliandamana na tafrija ambayo ilifanyika katika viwanja vya Maisara ikiwa ni usiku wa Dr. Mwinyi. Katika usiku huo kulitumbuizwa kwa burudani tofauti za taarab, wanamuziki wa kizazi kipya, huku zikiambatana na fashfashi zilizoandaliwa rasmi kwa kumpongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa serikali, chama vyote viko chini ya Dr. Mwinyi, mwenye hofu ya Mungu, mpenda watu, mpenda haki, rais wetu kipenzi.
Kwamba bado tunaona nchi inaendelea. Umedhibiti madawa kuingia, hongera sana. Uchumi umeutanua, jambo la maana. Makamu mwenyekiti, simama utambe, kalia hiki kiti na bendera ipepe. Hongera, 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 hongera,
Baba Hussein, hauna masiara, mabadiliko yamekuja kwa chama tawala, na wananchi wanakupenda mashallah, wacha waseme chagua tena. Hey.
Hussein Mwinyi anatamba, anatamba.
Anatamba, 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 hey.
Hussein Mwinyi Weka tuweke 25, Dola tuweke, Rais pia makamu.
Yes, yes, yes. Yes.
Hussein Mwinyi anatamba, anatamba.
Mkono weka juu kwa sauti kuu, kushoto kulia, kushoto kulia.
Naye Diamond Platnumz kwa nafasi yake alichukua muda huo kuweza kuwaburudisha wananchi ambao wameshiriki katika usiku huo.
Jamani, mmemuona baba rais wetu, mtetezi wa wanyonge. Sasa vibe naanza kulipata. Mko tayari? Lakini leo tumekuja hapa. Bwana, mbona mko vizuri? Mko vyema? Mko tayari? Au nataka niombe kidogo mchini kidogo? Basi. Kakwambia naondoka. Nani kakwambia burudani inaisha? Nani kakwambia burudani inaisha? Somebody say yeah, yeah. Say wow, wow. Say Mwinyi. Say Mwinyi. Twende, anza dance wanajilegeza. Nilikuwa naomba kama pengine unajua tena nataka kupumzika na mambo mengi katika kujenga hii Zanzibar yetu. Kwa hiyo nafikiri kama imefika muda mheshimiwa wanataka kupumzika, sisi vijana tumeridhika uwepo wako, tumeshukuru sana. Ni wachache viongozi wanaweza kufanya tukifanya wewe, lakini mimi nakuahidi bado nipo sana na watu wanaburudika hapa mpaka wakisema, yaani mimi kazi wanaagiza nifanye mpaka wasema tumechoka, na mimi huyo naondoka. Mmechoka ati? Mnataka lala? Burudani imezidi? Basi kama hivyo tuimbe nyimbo wote. Ati Zanzibar ya Hussein Mwinyi inang'ara-ng'ara. Zanzibar ya Ali Mwinyi baba ina furaha. Ati mmemuona baba rais wetu jamaa, ye tunayempenda, mtetezi wa wanyonge. Basi iyena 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 iye, Rais Mwinyi nambari wani. Iyena jamaa, iyena, tuimbe kwa pamoja. Iyena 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 iye, Hussein Mwinyi namba moja. Iyena sasa, iyena. Ati mmemuona baba, jamaa, mmemuona baba, rais wetu jamaa, anayependwa na wengi, anayetupenda sisi. Tende iyena iyena iyena, makofi nione. Iyena iye, Hussein Mwinyi, piga makofi wote. Iyena twende, iyena, twende wote. Iyena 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 oh, iyena iye, Ali Mwinyi namba moja. Iyena sasa, Zanzibar mmemuona baba, mmemuona Mwinyi, mmemuona Hussein, oh, mmemuona baba, hati mmemuona Mwinyi. Tuimbe wote iyena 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 iye, Hussein Mwinyi nambari 1. Iyena jama, iyena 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 iye, Hussein Mwinyi namba 1. Iyena jamani, iyelo jamani, iyena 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 iye, show ndio kwanza inaanza. Iyena Zenji, iyena jamani, iyena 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 iye, mlio kule msogee. Iyena sasa, iyena ati iyena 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 iye, show ndio kwanza, show inaanza. Zanzibar iyena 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 oh iyena iye, mlio kule mje kati sasa, muda wetu sasa kujigwaya gwaya.
Ndugu zangu, leo ni siku ya makaribisho. Kwa hivyo si siku ya kusema maneno mengi, lakini naomba mnivumilie kwa uchache kabisa niseme maneno katika maeneo manne tu makuu. La kwanza, ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendeleze hali ya amani na usalama katika nchi yetu. Wananiambia hili unalisema sana, limeshasikika, lakini napenda nirudie na nitaendelea kurudia kwa sababu hakuna mbadala wa amani na usalama katika nchi. Tuendelee kuhubiri amani, sisi viongozi wa siasa na viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuhubiri.
Kubwa zaidi ambalo nataka kulisema ni kukuhakikishia kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unayoiongoza, tutaendelea kufanya kazi kwa miongozo, lakini na kwa kasi ambayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unaitaka. Uliniambia na umekuwa ukiniambia sana kwamba yako maeneo tunaweza kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kabla ya miaka 5. Na mimi nikuhakikishie ndugu makamu mwenyekiti, kama ambavyo taarifa tuliisoma juzi, yako maeneo tulishafika 112%. Sasa nilikuwa namuuliza kaka yangu hapa Mabodi kwamba watakwenda kufanya adjustment ya ilani kidogo ama itabaki hivyo hivyo tunyamaze tu. Akanambia tuendelee, ndio lugha aliyonijibu. Anasema serwa inakuwepo. Nikuhakikishie ndugu makamu mwenyekiti, kwa kasi ambayo umetuelekeza na spiriti hii ambayo tuko nayo, kasi ya watendaji sasa itaongezeka mara mbili zaidi ya chama na serikali, maana sote tuko hapa ili ndugu mwenyekiti tufike yale malengo uliyokusudia, na naamini kinyume chake atakayeshindwa na kasi hiyo, Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, hata tukitembea yale matembezi, wako wengine hushindwa wakapanda gari wakatangulia, watakwenda kutusubiri mbele. CCM oye! Ni imani yangu kwamba watendaji sote tutaongeza kasi na bidii.
Na tutaongeza ubunifu zaidi wa kuhakikisha tunaweza kuitekeleza ilani kwa kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama chetu aweze kutekeleza majukumu yake. Tujenge chama chetu, tusimamie serikali yetu ili tuweze kufikia malengo tuliyokusudia. Majungu, fitina, wanaotaka vyeo havina nafasi. Ulichopewa kwanza kifanyie kazi. Hicho ulichopewa hujakiweza kwanza. CCM oye! Hicho ulichopewa kwanza hujakiweza. Sijui kama mkeka ukija utakuwemo.
Na sababu kubwa ya Chama cha Mapinduzi, ya vyombo vyote hivyo vikuu, kumchagua na kumteua makamu mwenyekiti Dr. Mwinyi ilikuwa kwa sababu ya umahiri wake, si chochote kingine. Umahiri, weledi, uvumilivu, kufikiria na kuto kuwadhulumu watu. Mimi nikupeni siri moja, wengi mnanifahamu. Mimi ukinipiga kwa huku na huku na kupiga wewe. CCM oye! Huku na huku sawa. Lakini Dr. Mwinyi anasema usiwajibu kwa maneno, tutawajibu kwa vitendo. Nani kama Dr. Mwinyi? Si rahisi. Mimi wakati mwingine huwa nastahamili kwa kweli, maana huwa kama ananitia shemere hivi, ananivuta kamba kwa hatamu. Ni mweledi sana sana sana, mahiri, mbunifu. Kuna jambo kubwa sana amelifanya la ubunifu. Anabuni kinadharia juu ya mambo ya uchumi unaokuja na wa sasa hivi na wa baadaye. Anachemsha bongo. Lakini mengine yanatekezea yako hai, tunayaona. Mabati yako wapi sasa hivi? Fungueni muone. Warere. Anaahidi na anatenda. CCM oye!
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.